Bashora mwenye umri wa miaka 30 anasema alijifunza uwindaji haramu kutoka kwa wazee akiwa darasa la 4.
Sasa wakati nilifundishwa hivyo, nilifundishwa nikiwa class 4. So ikabidi niache shule kwa hapo class 4. Nilikuwa napelekwa usiku, ninaonyeshwa jinsi ya kuwinda, ambao walikuwa wanatumia uta na mshale. Mara ya kwanza nilianza kuona pitia kwa wazee ambao ni ndo mababa zetu, wengine ni babu zetu. Wao walikuwa wanawinda wakiwa wanatafuta kwa upande wa chakula. So kitu wenye walikuwa wanawinda sana ni ndovu na zebra, giraffe, wale wanyama tu wenye wanaweza at least wanaweza kuwa na nyama mingi ndo at least wakule.
Anasema kuwa aliua simba akiwa na miaka 7 kuonyesha ujasiri wake, akionekana kupenda kazi hiyo. Bashora na wenzake walikuwa na nia moja tu, kutafuta chakula, huku nyama na asali ikiwa ni chakula chao cha kila siku. Na japo kazi hii ilikuwa hatari na hata kutaka kuacha baada ya mwenzake kuuawa, wazee waliwatia shime kwani hawangekuwa na cha kutia kinywani. Aidha, baada ya mzee aliyekuwa akiwafunza kazi hiyo kukamatwa na kufungwa maisha, Bashora aliacha kazi hiyo ya kuwinda na kugeukia masomo na baadaye kudhamiria kuwalinda wanyama hao.
So tulivyoona sasa hii mambo ya uwindaji itaishia hapo, ikabidi sasa nikarudishwa shule. Ikawa sasa kuna mzee mwenye bado hajaacha uwindaji ambaye yuko sehemu nyingine, ndo akabidi yeye sasa akakuja pale akachukua, akaanza kufundisha wale ambao wanakuwa chini yetu, wakaanza kuwafundisha kuwinda. Ikawa sasa wazazi wetu pia wanatumia hizo nyama kuuza, kutupeleka shule. Sasa ndio hivyo, ikawa sasa nyama zinauzwa tunaenda shuleni, nyama zinauzwa zinaenda shuleni.
Katika safari yake ya kuwalinda wanyamapori na kuhifadhi miti, Bashora pia amesaidia kuwabadilisha wawindaji haramu kuacha uovu huo.
Na pia pale shuleni tukawa tunaanza naona madarasa yanajengwa, imeandikwa constructed by Wildlife Work. Tu nisome kwa sababu hii uwindaji nikiuachana nao shule, naona pia wanyama wanatoa mabasari, miti zinatoa basari kwa upande wa kutumia carbon. Sasa so nikaendelea kusoma mpaka mwisho nikakuja kujipata, nikasikia kuwa kuna kazi imekuwa advertised na Mgeno, nika apply na bahati mzuri nikapata chance. Na sasa hii naona pia hii kazi ya conserve wanyama inasaidia sana, sababu pia salari yangu inatoka hapo, pia ajira pia inapatikana kutokana na hao wanyama.
Aidha, Bashora ameisihi serikali kukaza kamba hata zaidi kuzuia kuwindwa kwa wanyama pori pamoja na kuharibiwa kwa misitu.
Kuangamiza wanyama pia unanyima riziki kwa watu wote, sababu kuna watalii wanakujaga kuangalia hao wanyama. Wakati unaua ule mnyama kwa pori wanapungua, pia wanakosa kuleta hata ile mapato katika kwa upande wa kijiji. So kwa sahii pia niliweza kufaulu kuondoa wawili kwa upande huo wa uwindaji ambao sahii wanafanya tu kazi ya bodaboda, sababu niliwaelezea umuhimu wa ule mnyama ambaye yuko hapo porini. Ndio maana mpaka sahii wameamua kuacha na wameingia mambo ya bodaboda.
Nikiripotia Radio Citizen, jina langu ni Herman Kamariki.